Mimi naitwa Kasampaida, mimi ni photographer. Leo ningependa kuzungumza na vijana wenzangu ambao wangependa kufanya shughuli kama nayoifanya au wale ambao wanafanya shughuli kama ninaifanya mimi. Kiukweli kuna aina nyingi ya upigaji picha hii photography. Kuna types nyingi za photography. Kuna watu wanafanya wedding, kuna watu wanafanya nature, kuna watu wanafanya fashion, kuna namna nyingi za wewe kuweza kuwa mpiga picha. Kuna watu wanafanya event, zile concert na vitu gani na vitu kadha wa kadha. Kuna watu wanafanya documentary, na wengine wanafanya corporates. Mimi ningeweza kushauri hii ni kazi ambayo kila mmoja anapaswa kuiheshimu, na wewe ukianza kuiheshimu kazi yako, kila mtu anaweza kuheshimu kile ambacho wewe unakiheshimu ukiwa wa kwanza. Mfano, kuna baadhi ya vijana wenzangu ambao wamekuwa wakifanya shughuli hii kwenye kutafuta umaarufu pasipo kuamini kwamba kupitia kazi hii mtu analisha familia, kupitia kazi hii kuna mtu anatambulishwa kwenye koo. Bana, mkwe wetu ndio huyu, lakini shughuli yake huyu bana ni photographer, na ndivyo inavyoweza kuwa. Ni heshima kabisa. Mwingine anafanya hii kazi hajui kwamba inaweza ikamtambulisha kimataifa, na ndivyo ilivyo. Kuna watu viongozi wakubwa wanafanya, wamesoma katika level za juu mpaka nchi kuwaamini na wananchi kuwaamini na kuwachagua, lakini hawezi kukosa kuwa na mpiga picha. Kwa hiyo hii ni kazi yenye heshima kubwa. Kuna watu ambao wana hadhi kubwa sana, sometimes hawawezi kufanya vitu vyao bila kuwa na mpiga picha. Kwa hiyo mpiga picha ni mtu ambaye ana heshima kubwa kwenye jamii yetu. Lakini hauwezi kuwa na heshima hii kama wewe hujaanza kujiheshimisha, kama wewe hujaamini kwamba unapaswa kuheshimiwa. Kwa kuna kila namna ya kijana ambaye anajihusisha na shughuli hii ya upigaji picha apate kupata darasa ambalo linaweza kumsaidia kutunza heshima yake, kutunza thamani yake, muonekano wetu. Wakati mwingine tunafanya kazi na watu, tunabadilisha mionekano yetu kwa sababu ya watu ambao tunafanya nao kazi. Sio mtu unampiga picha amekata way na wewe photographer eti lazima ukate way. Sio kwamba kuna mtu fulani, tuwe kwenye muonekano ambao mtu yeyote anaweza kukuheshimu, mtu yeyote anaweza kukupenda na mtu yeyote anaweza kukuthamini na kuweza kukupa kazi yake. Kwa mfano, katika maisha yangu sijawahi kupiga picha mtu za utupu kwa sababu moja. Picha inaishi miaka yote. Mfano mzuri, unaweza kukiona kitu kwenye picha alafu baadaye ukakizungumzia namna kilivyo hata baada ya miaka kadhaa. Kwa uamini kwamba picha inaishi. Kwa kuna watu wanapiga hiyo picha wanasababishia watu wanaenda kupiga punyeto, masturbation. Kuna watu wanapiga picha wanagombanisha familia. Kuna watu wanapiga picha wanaharibu fikra za watu. Kuna watu wanapiga picha ambazo zinaharibu hata maadili ya nchi, maadili ya jamii yetu, maadili na desturi yetu, kwa sababu ya picha yako moja ambayo umeipiga. Kwa hiyo naomba mpiga picha yoyote, tafadhali jua kwamba hii ni kazi ambayo inaweza kukupa heshima na hadhi kubwa sana, na watu wote wakakuheshimu kama vile ambavyo wewe unaiheshimu kazi yako. Karibu sana.